Mtazamaji, wanaanga wa Shenzhou-20 walioko katika kituo cha anga cha China wamepiga hatua thabiti katika majaribio mbalimbali ya sayansi ya anga katika siku za hivi majuzi. Timu hiyo ya wanaanga watatu imekamilisha nusu ya safari yao ya angani wakifanya tafiti za tiba ya angani, ushirikiano kati ya binadamu na roboti, pamoja na majaribio ya teknolojia mpya kama usanisinuru bandia wa nje ya dunia. Maelezo ya kina katika makala kuhusu Ifahamu China.
Wanaanga hao Chen Dong, Chen Chongrui na Wang Jie wametekeleza majukumu muhimu katika wiki iliyopita, wakijikita katika nyanja tofauti za utafiti. Katika saikolojia na tabia za wanaanga, timu imeendeleza tafiti za mbinu za kutathmini hisia wakiwa angani pamoja na majaribio ya kupima uwezo wa kufanya maamuzi katika dharura. Takwimu zinazokusanywa zitasaidia kuelewa mabadiliko ya kiakili na uwezo wa kudhibiti hali hatarishi wakati wa safari ndefu za anga. Kwa upande wa tiba ya anga, wanaanga wametumia vifaa vya kiteknolojia ikiwemo kompyuta na programu maalum kufanya majaribio ya udhibiti wa harakati ndogo pamoja na mitindo ya kuaminiana na kushirikiana. Haya yanalenga kusaidia watafiti duniani kuboresha uelewa wa afya na mshikamano wa binadamu katika mazingira ya upeo wa juu. Katika ushirikiano wa binadamu na roboti, roboti ya kuruka yenye akili Xiaohang imefanya majaribio kadhaa pamoja na wanaanga, ikichunguza njia bora za kuongeza ufanisi wa kazi kati ya mashine na binadamu angani. Aidha, katika sayansi ya kimwili katika hali ya ukosefu wa mvutano, yaani microgravity, timu imebadilisha sampuli kwenye vifaa vya majaribio ya nyuzi za joto la juu, kusafisha na kubadilisha sampuli kwenye chumba cha majaribio ya nyenzo zisizo na chombo na kufanya matengenezo ya mifumo ya elektroni. Wiki iliyopita kifaa cha majaribio kilichopashwa joto kiliinua aloi ya tungsten hadi zaidi ya nyuzi 3100 Celsius, rekodi mpya ya dunia katika majaribio ya sayansi na nyenzo angani. Katika teknolojia mpya za anga na matumizi yake, wanaanga wanabadilisha kinu cha kifaa kinachofanyiwa majaribio ya photosynthesis ya bandia angani. Hatua tatu za mwanzo za majaribio tayari zimekamilika, zikithibitisha mafanikio ya mbinu muhimu na kutoa data kubwa juu ya mchakato wa kemikali na kufikizia katika mazingira ya microgravity. Hii ni msingi muhimu kwa teknolojia za kutumia rasilimali za anga nje ya dunia. Zaidi ya hayo, wanaanga wamekagua na kutunza vifaa vya mfumo wa maisha endelevu, kusimamia vifaa na kusafisha kabini ili kudumisha mazingira safi na yenye kustarehesha. Pia wamepimwa afya ikiwemo macho na msongamano wa mifupa, jambo linalowezesha wanasayansi duniani kufuatilia kwa karibu hali zao za kiafya. Kwa ujumla, kazi ya Shenzhou 20 zinaashiria hatua kubwa ya China katika safari za anga, zikiweka msingi wa teknolojia na maarifa mapya kwa ustaarabu wa baadaye nje ya dunia.